Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba kama unavyofahamu club zetu hapa Tanzania zimekuwa zina utaratibu wa kutumia wasanii wa Bongo Flava kwa ajili ya kuentertain au kuinspire, kutengeneza hamasa kwa wananchi. Umeona bwana, hii issue tumeshaiona sana. Kuna zile siku ambazo wanatambulishaga kikosi kipya, basi moja kwa moja huaga kuna hii tendency ya kuleta wasanii kwa ajili ya kutumbuiza. Kama mwaka uliopita bwana, tulishuhudia tukamwona Rayvanny akiwa ametumika kutumbuiza kwenye show za timu ya Azam, lakini pia vile vile tulimuona Alikiba pia vile vile alishawahi kutumika katika show mojawapo ambazo zimeishapita. Tulimuonaga Diamond Platnumz akatumikaga Simba, tukamwona Harmonize akaenda kutumika Yanga. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda mambo yanabadilika. Sio kwamba ukimwona msanii fulani anatumbuiza sehemu fulani basi ndio hivyo hivyo, hapana. Tuliona pia Alikiba akienda kutumbuiza Simba, umeona, lakini pia tukamwona Diamond akaenda kutumbuiza Yanga. Akiwa kipindi hicho alisema kabisa wazi kwamba yeye anahamia Yanga kutokana na kwamba alipo Manara na yeye pia yupo. Kwa hiyo Diamond alishawahi kwenda kutumbuiza katika show ya Yanga na ilikuwa ni moment nzuri sana. Kuna video kadhaa zilitrend, na sababu ya kutrend zile video ni kwamba Diamond alikuwa, kuna video ilimuonyesha Diamond akiwa anashuka kwenye gari barabarani akawa kama anayumba fulani hivi. Umeona bwana, watu wakasema kwamba labda alikuwa amelewa na vitu vingine kama hivyo, lakini baada ya hapo tukamwona akiwa yuko on stage anatumbuiza katika tamasha la Yanga. Ilikuwa ni Jangwani pale by the way. Sasa kitu kama hicho pia kimetokea kwa Harmonize, na katika ile clip ya Diamond alivyokuwa anatumbuiza na alivyokuwa anayumba barabarani wakati anaelekea huko, alikuwa amevaa kipensi fulani hivi cha blue. Vile vipensi vilitrend sana na watu wengi sana wakaanza kuvinunua, na wadau wenye maduka hapa Tanzania wakaanza kuviagiza sana vile vipensi China, kutokana na kwamba Diamond ndiye wa kwanza kabisa kuonekana akiwa amevaa vile vinjunga. Sasa bwana, ikawa ni big story, ikawa ni story ambayo ilitrend sana. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba baada ya Diamond kuperform, ni kwamba mwaka huu hapa Harmonize naye pia amepata fursa kama hiyo ya kwenda kuperform Jangwani katika sherehe za kutoa kombe kwa wananchi, ambapo Harmonize bwana alipanda stejini na yeye pia alivaa kikaptula fulani hivi cha blue, rangi ambayo pia Diamond naye pia alivaaga kaptula ya rangi hiyo hiyo ya blue. Sasa hii issue bwana imekuja kuibua mzozo, mjadala umekuwa mkubwa sana huku mitandaoni, kila mtu amekuwa anazungumza ya kwake. Sasa sababu ni kwamba wadau bwana wamemuandama kweli kweli Harmonize kuhusiana na kaptula ambayo yeye ameivaa. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote, yani uwe unapata updates zote on time hapa Trend TV. Basi hakikisha umesubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini weka maoni yako pia hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. So tukirudi kwenye point ni kwamba sababu ambayo imemfanya Harmonize watu wamseme ni kwamba kaptula ambayo alivaa Diamond ilikuwa inauzwa 15,000. Yaani zilivyoanza kuingia hapa Bongo kwa wingi, zile kaptula zikawa zinauzwa 15,000 mpaka 20 huko. Umeona? Na kaptula ambayo alioivaa Harmonize yeye ni kaptula fulani hivi za kawaida sana ambazo watu wengi sana huwaga wanazivaa. Zamani watu walikuwa wanavaga ndani ya suruali kama boxer, alafu kuna kipindi watu wakawa na ni kaptula fulani hivi za mazoezi za Adidas. Umeona? Hii ni kaptula ya blue kama ya Diamond ya blue. Diamond alivaa haikuwa kama hii ya Harmonize, ni kinjunga fulani hivi kilikuwa unique, lakini hii ya Harmonize ni local ambayo watu wengi sana wanazo. Sasa hiyo ndio sababu ambayo imefanya wadau huko mtandaoni waanze kumpigia kelele Harmonize kwamba naye pia alivaa kaptula ya blue ili alitaka kumwiga Diamond, lakini yeye ya kwake ni kwamba amevaa ya bei rahisi, bei yake ni shilingi 3,500. Kwa hiyo the main point ni kwamba wadau huko mitandaoni bwana wanamsema Harmonize kwamba alitaka kumuiga Diamond alivyovaga kinjunga cha blue, lakini yeye amevaa kaptula ya 3,500. So hiyo ndo big story, na kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo huko mitandaoni. Okay, kwa mfano kuna page hapo amekuja wameandika kwamba lengo avae bukta kama ya Mondi, ila ndo hivyo tena amevaa ya kwake ambayo ni 3,500.
Umeona bwana. Kwa hiyo watu wameandika hivyo, afu kuna mtu hapa kaandika hapa katika caption kwamba hii nchi ni ngumu nyie, alafu akaweka emoji za kucheka. Hiyo ni moja kati ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Lakini kuna page nyingine hapa nayo pia wakaja wakaandika kwamba lengo avae kama Mondi, lakini hiyo aliyovaa Konde ni ya bei rahisi. Umeona bwana. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na hizi story kuanza kutrendi na watu kumzungumzia sana Harmonize kwamba amevaa kaptula ya blue kama the way Mondi alivyovaa yeye wakati ana perform katika sherehe za Yanga, lakini ya Harmonize ni ya bei rahisi, watu wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Kidu Lango anasema kwamba bwana huyu jamaa mshamba sana, alafu anajikutaga mjanja, kumbe hamna lolote. Umeona bwana, wadau baada ya kumwona Harmonize amevaa kaptula loko ya bei rahisi wanaanza kusema kwamba jamani mshamba, ila anajifanyaga anajua, kumbe hamna lolote. Kwa sababu bwana wabongo mnakariri maisha, ila ni michezo tu, kwa hiyo ulitaka aende na suti? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana huyu jamaa mwezi Mondi kwa mapigo, yani atulie. Umeona bwana. Kwa mtu anasema bwana Mondi ameshawalisha limbwata nyie, Harmonize mnamchukia jamani, kwa nini? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana hey bwana aje nimuelekeze, tatizo anajivaliaga tu maskini ya Mungu. Umeona bwana, kuna wadau hapa wanataka wamuelekeze Harmonize jinsi ya kuvaa. Kwa mtu mwingine anasema bwana nilijua tu ni wewe, kwani ametembea bila nguo ili mradi amejistiri. Haya, kwa mtu anasema bwana yani ni bukta hata kwa, yani anasema kwamba yani hizi bukta mimi hata kwa 10 univalishi. Kuna wadau wanasema kwamba bukta ambao amevaa Harmonize hata kwa ngumi huwavalishi. Kwa mtu anasema bwana huo ni ujinga bwana, hebu achaneni na huyu kijana. Kwa mtu anasema Konde Boy anawasumbua sana akili, yani anawanyima raha. Kwa mtu anasema bado anaitwa Nyadundo huyo, mtamjua vizuri mwaka huu. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja comment nyingine hii hapa. Kuna mdau hapa naye pia amekuja ameandika kwamba bwana Adidas hiyo ni bukujelo pale Mji Mwema wanauza hizo za kuogeaga huko baharini. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau wanakuambia kwamba hizi kaptula za aliovaa Harmonize ni Adidas ambazo zinauzwa huko Mji Mwema kwa bei ya bukujelo tu. Haya, kwa mtu kusema kuna watu wanapenda sana kufuatilia maisha ya mwingine, hebu tafuteni hela. Kwa msema kwani ya Mondi ni bei gani? Maana mnatajaje mpaka bei ya kaptula aliyovaa Harmonize? Kwa msema bwana haya sasa hata kama hajawahi kuvaa ndio aje hivyo kweli? Yeye anaga washauri. Kuna watu wanauliza kwamba Harmonize ana washauri, anajivalia tu. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana kila mtu ana creativity yake, sio lazima kuwafananisha. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli aliyeandika hii posti akapimwa akili, hata kama hampendi Harmonize ndo afikie stage hiyo. Kuna mtu ameuliza hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.